أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته جل جلاله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, tafsiri ya Imam Sa'di alayhi rahmatu min Allah, na bado tupo katika mtiririko wa sura ambazo zilikuwa katika juzuu ya Amma, na darsa iliyomalizika tulimaliza kusoma suratul Nas. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika suratul Falaq, wa hiya madaniya. Suratul Falaq nayo ni sura ambayo ilikuwa imeteremshwa Madina, ni sura ambayo ilikuwa imeteremshwa Madina, na wanasema baadhi ya ahli ilmi kuhusiana na sura hiyo, kama Imam al-Baghawi ameleta maelezo akasema, qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas wa Aisha radhiyallahu anhuma, kana ghulamu min al-yahud, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi, yakhdimu Rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa kijana mmoja Kiyahudi akimhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadabbat ilayhi alyahud falam yazalu bihi hatta akhadha mushatata ra's an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mayahudi wakamwendea huyo kijana, wakawa hajachukua yuko naye mpaka wakachukua nywele ambazo zilizokuwa zinachanwa za kitana chake. Maana yake kwamba Mayahudi walifanya bidii, wakajitahidi kwenda kwa Mtume kuchukua nywele ambazo zilizokuwa akizichana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iddata asnani min mushtihi, na idadi ya yale meno ya kitana chake ambacho alichukua Mtume akichania. Faataha alyahud, yule kijana akawapa wale Mayahudi. Fasaharuhu fiha, basi wao wakamroga Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwa vitu hivyo, kitana, nywele ambazo zilizokuwa zinadondoka. Tunafahamu Arabu nywele zao wakichana mara nyingi nyingine zinakuwa zinadondoka. Hata Waswahili Baada ya kichana watu nywele zao zinakuwa zinadondoka, nyingine zinabakia kwenye kitana chanuo. Kwa hiyo wakataka zile nywele ambazo zilizokuwa zinadondoka, kadhalika vile vile wakataka meno ya kile kitana. Ewe kijana akaenda kuwapa wale Mayahudi. Watawalla dhalika Labid ibn al-A'sam. Kwa hiyo walipopata jambo hilo wakamroga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitu hivi. Watawalla dhalika Labid bin al-A'sam, na akalitawalia jambo hilo, akalisimamia jambo hilo Labid bin A'sam, rajulun min Yahud, ni mtu katika Mayahudi. Katika jambo gani la kumroga Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ieleweke kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alirogwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alirogwa na Mayahudi wakishirikiana na washirikina wa Maka. Lengo na madhumuni katika kumroga kwao kumuua Mtume na kummaliza Mtume, kusiwe na habari za utume, watu waendelee kuabudia masanamu, ndiyo lengo lao hilo. Sasa wakati alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaumwa, uchawi ukampata. Uchawi ukafanya nini? Ukampata, lakini katika namna ambayo sio ile ambayo walikuwa wao wamekusudia. Wao walimroga Mtume afanye nini? Afe, wamuue. Lakini uchawi ukampata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika namna ambayo ya takhayulat, anahisi kama anashika kitu kumbe hasiki kitu, anahisi kama anafanya jambo fulani kumbe afanya jambo fulani. Kwa hiyo akawa anaumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako ambao walisema kwamba Mtume alikuwa anaumwa kwa muda siku 40, na wako ambao walisema zaidi hapo, na wako ambao walisema chini ya hapo. Yani kwa maana aliutumikia huu uchawi, yani kuuguza maradhi ambayo alikuwa amerogwa kiuchawi kwa muda siku 40 au zaidi au kidogo. Kwa hiyo miongoni mwa riwaya ambazo zilikuwa zimekuja ndio riwaya hii mwisho ikasema fanazalat suratani fi, pakateremka sura mbili kuhusiana na jambo hilo, suratu Nas na suratu Al-Falaq, ikateremka aya hizo. Kadhalika vile vile Al-Imam Ahmad ibn Hanbali ukienda katika musnad yake na vile vile wanachuoni wengine ukienda katika vitabu vyao, kuna riwaya kutoka kwa Hisham na yeye akipokea kutoka baba yake kutoka kwa Aisha radhiallahu anha anna nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tubba annahu la yutakhayyalu ilayhi annahu qad sanaa shay'an wama sana'ahu wa annahu da'a rabbahu hatta qala ash'arti anna Allah ta'ala aftani fima istaftaituhu fihi faqalat Aisha wama dhaka ya Rasul Allah. Hii ni riwaya nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa tiba mpaka ikawa maana kwamba rogwa, akawa anafanyiwa tiba na akawa anajitibu yeye mwenyewe mpaka ikafikia pahala akawa kwamba panadanganyika kwake yeye, annahu qad sanaa shay'an, kwamba yeye anaona kama kishafanya jambo, wama sanaahu, kumbe jambo hilo hajalifanya. Anaona kama kishafanya jambo fulani, kumbe hajalifanya, yani yale maradhi ambayo alimchukua. Na akawa anamuomba Mola wake, akawa anasema kumwambia Aisha, unafikiria wewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kunitatulia mimi katika kile ambacho mimi nilichokuwa nimemtaka utatuzi ndani yake? Faqalat Aisha, akasema Aisha, wama dhaka ya Rasulullah, na kwa nini sio hivyo Mtume wa Allah? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaani rajulani, walinijia mimi watu wawili. Anasema fajalasa ahaduhuma inda ra'si, mmoja akakaa mbele ya kichwa changu, Wal akharu inda rijlayhi, na mwingine akakaa katika sehemu ya miguu, alikuwa mwenyewe amenyosha Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala. Faqala ahaduhuma li sahibihi, akasema mmoja wapo kumwambia mwenzake, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alirogwa hapo aliposema anna nabia sallallahu alayhi wasallam tubba bei kwa shadda, maana yake alifanywa marogo, hata annahu la yukhayyaru, mpaka pakapatikana kwake kuchanganyika, ilaihi annahu qad sanaa shay'an wa ma sanaahu, kwamba yeye amefanya jambo kumbe hajalifanya. Sasa walipokuja hawa watu wawili, wakawa mmoja amekaa katika kitu chake na mmoja amekaa katika sehemu ya miguu yake. Mmoja kamuuliza kumuuliza mwenzake, Mtume ndo amelala, lakini anawasikia yale mazungumzo yao. Faqala ahaduhuma li sahibihi, akasema mmoja wao kumwambia mwenzake, ma waj'u rajuli, ni maradhi gani ambayo alikuwa yuko nayo huyu mtu, ni kuugua gani ambapo alikokuwa yuko nako huyu mtu? Qala al-akhar, mwingine akajibu akasema, huwa matbubun, huyo amerogwa. Huwa matbubun, huyo amefanya nini? Amerogwa. Qala, akasema, man tabbahu, nani ambaye alikuwa amemroga? Qala Labid bin A'sam, yule mwenzake akamjibu alomroga ni Labid bin A'sam. Qala fi madha, amemroga katika kitu gani? Fi mushtin wa mushatatin wa juffi tal'ati dhakari, amemroga kwa nywele zile ambazo kwa zimechanwa na kitana chenyewe na lile tale la mtende, sehemu ile ya ndani ile. Kwa hiyo pakawekwa uchawi na ukatengenezwa vizuri, ukawa umetengenezwa katika mazingira hayo. Qala, akasema, fa aina huwa, uko wapi huo uchawi? Qala fi Dharwan, wa Dharwan bi'run fi Bani Zuraiq, akasema kwamba huo uchawi upo katika kisima cha Dharwan, katika sehemu inaitwa Dharwan, katika biri Bani Zuraiq, katika kisima cha Bani Zuraiq. Kwa maana uchawi umeenda kufukiwa chini huko, kesho ukaikuwa na jiwe chini ya maji, yaani uchawi kiasi ambacho kama hajakujulisha Allah kwa hali ya kibinadamu huwezi ukafahamu. Simefahamu, huwezi ukafahamu. Anasema faataha Rasulullah, Aisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akauendea, yaani uchawi. Katika baadhi ya riwaya Mtume akatuma watu waende katika kisima hicho. Thumma rajaa ila Aisha, kisha Mtume akarejea kwa Aisha, faqala, akasema wallahi lakaanna ma'aha muqa'at alhina, kana kwamba maji yake yani yamebadilika, imekuwa rangi ya hina, yani kama imetoa hina, maana yake ilikoza, lakini mpaka ile maji imebadilika rangi. Wakaanna nakhluha ruusu shayatin, na kama kwamba ule mtende wake ni vichwa vya mashetani. Qalat, anasema Aisha aliyosimulia habari, faqultu lahu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, halla akhrajtahu, je, si ungeutoa? Qala, akasema ama ana faqad shafani Allahu, ama mimi amekwisha kuniponyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakarihtu, kwa hiyo nikachukia mimi, an uthira ala nnasi bihi sharran, kueneza kwa watu kwa jambo hilo shari. Kwa hiyo katika baadhi ya riwaya akaamrisha kwamba kile kisima kifanye nini, kifukiwe na uchawi ukiwemo mle mle ndani. Katika baadhi ya riwaya ukatolewa ule uchawi ukaenda kuwekwa katika sehemu nyinginezo. Kwa hiyo miongoni mwa riwaya baadaye ndio akasoma sura hizo na Allah subhanahu wa ta'ala akampa shufaa, kwa maana hizo sura mbili, suratu Nas na suratu Al-Falaq, akazisoma Allah subhanahu wa ta'ala akampa shufaa. Kwa hiyo ni sura ambayo muhimu sana mtu kuweza kuisoma sura hii.
Na hizo ni sura ambazo kama tushatangulia ni sura ambazo zimeteremshwa Madina, zimeteremshwa Madina sura hizo. Na tukiingia moja kwa moja katika sura, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda mimi kwa Mola wa Falaq. Na Falaq wanachuoni wametafsiri katika tafsiri mbili. Wako ambao wanasema kwamba najilinda kwa Mola wa mapambazuko, kwa maana falaq, wakatafsiri kwa maana ni asubuhi, wakatafsiri kwa maana ya asubuhi. Na wako ambao wanasema al-falaq maana yake ni uumbaji na upasuaji wa zile mbegu. Kadhalika wako waliotafsiri kwamba upasuaji vile vile wa ile asubuhi, wakasema hivi kwa maana kaja katika maana hizo, na maana zote hizo wanasema kwamba ni maana ambazo zimekuwa za sawa, kuwa kunakusudiwa falaq kwa maana ya asubuhi, kwa maana ya mapambazuko, kwa maana ya upasuaji wa mbegu zile na kutoa mmea ndani yake au kuchomoza kwa asubuhi na upasuaji wa asubuhi. Zote ni katika maana zake, zote ni katika maana zake na ni katika maana ambazo wanachuoni wameziita. Kwa hiyo anasema najilinda mimi kwa Mola Falaq, ai maana yake kul, sema, mutaawidhan, hali ya kuwa ni mwenye kutaka ulinzi. A'udhu ai alja'u, narejea, wa aludhu, na nataka ulinzi mimi, wa atasim, na nataka hifadhi, birabbil falaq, wa Mola wa falaq, Mola wa asubuhi au Mola ambaye alikuwa ameumba nafaka akazipasua akatoa mimea. Ai maana yake fariqul habbi, muumbaji wa nafaka, na akawa ni mwenye kuzitoa nafaka mbegu, uoteshaji wa mbegu ambazo zilizokuwa ndogo ndogo, zile nafaka ndogo ndogo, wanawa, na zile ambazo mbegu zake ni kubwa, yaani kwa maana kama matofaa mbegu yake inakuwa kubwa kubwa, zile kubwa ambazo kwa kubwa ndio zinaitwa anawa. Tumefahamu? Yaani mbegu au yani tunda zile ambazo mbegu zake zinakuwa ni kubwa ndio zinaitwa nawa. Matofaa nakuta kwamba kwa zake ni kubwa, mengine nini nini, embe, parachichi, zaituni, tumefahamu. Tende pia kwa yake ile inaitwa nawa, tumefahamu. Sababu ni kubwa na ni ngumu pia, sio kubwa tu. Wafariqul isbahi, na vile vile Mola ambaye muumbaji wa asubuhi na kuichomoza asubuhi. Yeye ndio muumbaji wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo mtatuzi wa mambo yote. Kwa hiyo mtu atakana ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na Hiyo asubuhi yenyewe ajilinde kwa Allah kutokana na asubuhi. Na asubuhi inapoingia imebeba vitu vingi sana vya shari vimebebwa na vinginevyo katika vitu ambavyo vilikuwa havistahiki, ambavyo wewe watakikana kwamba uwe ni mtu ambaye kila wakati muomba Allah jalla jalaluhu akupe hifadhi yake na akupe ulinzi wake. Na kiufupi, mtu ambaye atakayekuwa ametaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humpa ulinzi, Allah humpa ulinzi na humweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, humweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri na kumweka katika hali ambayo hata aje yoyote yule haitowezekana kwamba yeye huyo adhurike. Kwa nini? Kwa sababu tayari amepata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, amepata ulinzi wa Allah jalla jalaluhu. Na yote ambaye atakayekuwa amepata ulinzi wa Allah, hata aje adui gani ambaye atakayetaka kumletea madhara, haitowezekana kwamba adhurike mtu huyo kwa ule ulinzi ambao ulikuwa upo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja atakana kwamba atake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambacho kitu hicho kitakachokuwa kina madhara na yeye, amwelekee Allah na atake ulinzi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile ambavyo alivyoviumba. Wa hadha yashmalu jamia ma khalaqa Allah, na maneno ya Allah haya yanakusanya vyote vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameviumba, min insi, katika binadamu, wa jini, na katika majini, wa hayawanat, na katika wanyama. Faistaadhu bikhaliqiha, basi utakiwa ulinzi kwa yule muumbaji wake, minasharri alladhi fiha, kutokana na shari ambazo zilikuwa zimo ndani yake. Anatakiwa ulinzi kwa mja anajilinda kwa Allah, kwa yule ambaye alikuwa ameumba hizo shari, ameumba hivyo viumbe na ikawa kwamba viumbe ndani yake kuna shari. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari ya giza pale ambapo linapoingia. Thumma khassa ba'dama amma, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha baada ya kujumuisha. Kule umesema unajilinda kwa Allah kutoka na shari ya vile ambavyo alikuwa ameviumba, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, kwa maana khalaq kila ambacho alichokuwa amekiumba. Kisha baadaye Allah akaja kuhusisha baada ya kufanya nini? Kujumuisha. Faqala, akasema wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari ya giza pale ambapo unapoingia. Ai, maana yake min sharri ma yakunu fi llaili, kutokana na shari yale ambayo yanakuwa usiku, hina yaghsha nnasa, wakati giza hilo linapowagubika watu. Watantashiru fihi kathirun min alarwahi sharira, na hutawanyika ndani ya usiku huo nyingi katika roho ambazo zilizokuwa mbaya ovu. Usiku huwa zinapata nguvu roho hizo, zinatawanyika.
Zinakwenda kila sehemu. Kwa hiyo majini usiku wanakuwa wanapata nguvu ambayo ilikuwa kubwa sana, na zinakuwa zinatembea huku na kule, na ndio maana hata mtu akitaka kufanya maovu yake, mabaya yake, kukwanga kwake na kila balaa, basi anasubiri wakati gani? Usiku. Ndio anajua kwamba ndio wakati ambao ulikuwa mwafaka na wakati ambao ulikuwa stahiki. Walhayawanati almudhiya, na vile vile wanyama ambao wenye kuleta maudhi. Wakati wao wa usiku ni wakati ambao ulikuwa unaleta mashaka zaidi, ni wakati ambao wenye kuudhi. Wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokana na shari annafathati za wenye kupulizia fil uqadi, katika vifundo, kwa maana kutokana na shari za wale ambao wenye kupulizia katika vifundo, ambao ni wachawi hao, wanapuliza katika vifundo kisha wanapiga fundo. Na sio wanapuliza tu mjano wa kupuliza, maana yake kwamba imetajwa kile kitu ambacho kichwa kikuu cha kupuliza kisha kupiga fundo, lakini kuna maneno ambayo wanakuwa wanayasema, yani as-sawahir allati yanfudhna fi uqadi alkhair, wachawi wanawake hao ambao wanapuliza katika vifundo vya nyuzi, hina yarkhaina alaiha, wakati pale ambapo wanapofanya mazinguo yao juu yake. Qala Abu Ubaida, amesema Abu Ubaida. Nimesoma tafsiri nyingine nimesoma tafsiri nyingine ya Imam Baghawi. Kwangu mimi kwa sababu kuna tafsiri nyingi hapa. Haya, tuendelee sasa. Qala Abu Ubaida, hunna banatu, anasema hawa wachawi hao ni watoto wa Labid bin A'sam, ni watoto wa Labid bin A'sam ambaye ni jamaa wa Kiyahudi, ni mtu katika Mayahudi ambaye tumesema pale mwanzo kwamba ndio ambaye alishiriki kufanya nini, alisimamia jambo la kumroga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Labid bin A'sam. Saharna nabia, hao ndio waliomroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika tafsiri ya Imam Sa'di anasema kwamba wa sharri nafathati, ai maana yake wa min sharri sawahir, kutokana na shari za wachawi, allati ambao yasta'inna ala sihrihinna binafdhi, wanataka msaada juu ya ule uchawi wao, binafdhi, kwa kule kupuliza, fil uqadi, katika vifundo, allati, vifundo ambavyo, allati yaqidnaha ala sihri, ambao wao hufunga ala sihri, juu ya nini? Juu ya ule uchawi. Kwa maana katika shari ambazo wanazifanya hawa wachawi. Wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokana na shari ya hasidi pale anapohusudu. Wa min sharri hasidin, na kutokana na shari ya hasidi idha hasad, kutokana na shari ya hasidi anapohusudu. Walhasidu, na hasidi, huwa alladhi, ni yule ambaye yuhibbu zawala an-ni'ma anil mahsud, anapenda imuondokee neema ya yule ambaye anahusudiwa. Huyu ndio nani? Ndiyo hasidi. Kwa maana yeye hapendi kabisa mtu awe na neema, bali anapenda watu wawe mbali na ile neema. Kwa hiyo nasema walhasidu huwa alladhi, hasidi ni yule ambaye yuhibbu zawala an-ni'ma, anataka kwamba imuondokee neema, anil mahsud, kutoka kwa yule ambaye mwenye kuhusudiwa. Fayasaa, basi hufanya bidii fi zawaliha, katika kuhakikisha kwamba ile neema inamuondokea yule mwenye kuhusudiwa. Bima yaqdiru alayhi, kwa yale ambayo yeye anayaweza juu yake, min alasbab, katika zile sababu ambazo anazitumia. Fahtija ila isti'anati billahi, kwa hiyo pakahitajika Kwamba mtu atake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min sharrihi, kutokana na shari zake wa hasidi, wa ibtali kaidihi, na vile vile katika jambo la kupindua vile vitimbi vyake. Wayadkhulu fil hasidi al-aib, na anaingia katika hasidi vile vile yule mwenye kufanya kijicho. Li'annahu, kwa sababu la tasduru al-ainu, kijicho hakipatikani illa min hasidin shariri, isipokuwa kutoka kwa mtu ambaye alikuwa hasidi tena mwenye shari. Shariru tabi'i khabithu nafsi, mwenye tabia zilizokuwa mbaya na nafsi yake ni ovu mbaya sana. Huyu ndiyo ambaye hasidi. Fahadhihi sura, Shekhe anasema sura hii tadammanat isti'adhata min jamii anwa'i shurur umuman wa khususan. Sura hii imekusanya kutaka ulinzi kutokana na aina zote za shari kiujumla wake na kihususa wake. Wadallat, ikajulisha sura ala anna sihra, juu ya kwamba uchawi lahu haqiqa, unao hakika, kwa maana uchawi upo. Mtu ambaye atakayekataa kwamba uchawi hauna, basi aelewe kwamba mtu huyo amekufuru, kuikufuru Qur'ani. Sababu Qur'ani inathibitisha uchawi upo. Yukhsha min darari, panaogopewa yale madhara yake. Wa yustaadhu billahi minhu, na panatakiwa msaada na ulinzi kwa Allah kutokana na huo uchawi. Wa min ahlihi, na kutokana na watu wake huo uchawi. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba afahamu, ajue kwamba uchawi upo na unaleta madhara, unadhuru. Sasa ili usidhurike na uchawi, ili usiwe ni mwenye kuteseka na maafa haya na mabalaa haya, basi mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio ambaye atakayekupa wewe ulinzi na atakayekuepusha wewe kutokana na shari za uchawi huo, kadhalika kutokana na shari za wachawi. Wallahu a'lam.